الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، القائل في القرآن الكريم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون. صدق الله العظيم. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله إمام الأنبياء والمرسلين. اللهم صل وسلم على هذا النبي الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى كل من اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. Watukufu wa Islam, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad, rehma na amani za Allah ziwe juu yake, ninakuhusieni ikiwa ni pamoja na kuihusia nafsi yangu, tumche Allah Subhanahu wa Ta'ala. Qala Allah Ta'ala, amesema Allah katika Qur'ani tukufu, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, kuntum khaira umma, kwa hakika nyinyi mmekuwa ni umma bora. Ya ummata Muhammad, kuntum khaira umma, mmekuwa ni umma bora fi ilmi Allah, katika ilmu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kabla hamjaja hapa duniani tayari nyinyi ni umma bora. Ukhrijat linnas, umma huu umeteuliwa ukatolewa kwa ajili ya watu wengine. Lakini nini kazi ya umma huu mpaka ukaitwa kwamba ni umma bora? Ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Fal afdaliyya ikhwati fillah tanhasiru fi thalathati umur. Ubora wa umma huu, ili kila Muislamu ambaye ni ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam ajihesabu kwamba yumo katika umma bora, lazima awe katika moja ya mambo matatu. Al-amru bil ma'ruf, jambo la kwanza lazima Muislamu awe anaamrisha mema. Wanahyu anil munkar, jambo la pili awe anakataza mabaya. Wal imanu billah, na jambo la tatu awe anamwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Muislamu ambaye atakamilisha hayo matatu, basi atakuwa anahesabika kwamba yeye yupo katika umma bora, ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Walau amana ahlul kitab, Allah anasema lau kama wangeamini wale waliopewa kitabu, alyahudu wan nasara, mayahudi na manasara, lakana khairan lahum, kuamini kungekuwa ni kheri kwao, kuamini kungekuwa ni jambo bora sana kwao. Minhumul mu'minun, lakini katika wao Wa aktharuhumul fasiqun, lakini wengi wao ni makafiri, wengi wao ni wahuni, wafanya maasi. Ikhwati fillah, ndugu zangu katika imani, sisi ndio umma bora. Nahnu ummata Muhammad sallallahu alayhi wasallam, sisi ndio umma wa Muhammad na ndio umma ambao Allah anausema kuntum khaira umma, nyinyi ni umma ulio bora. Lakini sharti lazima tuwe tunaamrisha mema, tunakataza mabaya, na tuwe tunamwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini kuamrisha mema, kukataza mabaya kukatangulia kabla ya kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala? Man ya'muru bil ma'ruf wa yanha 'anil munkar wala yu'minuna wala yu'minu billah. Nani anaweza akaamrisha mema akakataza mabaya wakati hamwamini Allah? Jambo la kumwamini Allah limekuja kama sehemu ya tatu katika masharti ya kukamilisha ubora wa ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lianna al-amra bil ma'ruf wan nahya 'anil munkar amran yusilani ila al-iman billah, kwa sababu bila kuamrisha mema na kukataza mabaya watu hawezi wakafikia imani ya kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Watukufu wa Islam, haya mambo matatu kila moja linajitegemea, linafaa kuwa sehemu ya hutuba kamili. Lakini al-yawm, lakini leo nandhur ila al-amri thalith, tuliangalie jambo la tatu ambalo ni kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, hatuwezi kuwa bora kama hatumwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Wama alladhi yusiluka ila al-imani billah, lakini kwa kuwa wanadamu wengi, Waislamu wengi wanaonekana kutokuwa na imani zilizokuwa kamili, wanaonekana kuwa na imani zenye mapungufu makubwa. Ni mambo gani ambayo huenda yakakusaidia wewe Muislamu kufikia imani ya kweli kweli ya kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala? Tafakkaru fi khalqillah wala tafakkaru fi llahi fatahliku. Mtume anasema fikirieni sana viumbe alivyoviumba Allah subhanahu wa ta'ala. Tafakarini sana juu ya viumbe alivyoviumba Allah subhanahu wa ta'ala. Katika kutafakari huko mtamjua yeye Allah subhanahu wa ta'ala na hatimaye mtamwamini imani iliyokuwa kamili. Wala tafakkaru fillah, lakini msifikirie sana yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Msianze kumfikiria yeye Allah kwamba huyu Allah yukoje, yuko namna gani, je, ni kama sisi, maumbile yake yakoje? La tatafakkaru fillahi fatahliku, mkimfikiria yeye Allah subhanahu wa ta'ala mtaangamia. Watukufu wa Islamu, ndugu zangu Waislamu, katika viumbe alivyoviumba Allah subhanahu wa ta'ala, ash-shamsu wal-qamar was-samawati as-sab'u, jua na mwezi na mbingu saba, wal ardh, na ardhi saba. Watukufu wa Islamu, Qur'ani inasema mbingu na ardhi, Allah anasema awalam yarau anna as-samawati wal arda kanata ratqan fafataqnahuma, wanadamu hawaoni au hawajui kwamba mbingu na ardhi vilikuwa kitu kimoja. Fafataqnahuma, tukaviachanisha. Baada ya kuachanisha, watukufu wa Islamu, mbingu imekwenda huko iliko leo na ardhi ipo hapa tulipo. Lakini kabla dhalika kanata ratqa, kabla ya hayo mbingu na ardhi vilikuwa kitu kimoja. Watukufu wa Islam, katika ardhi kuna viumbe vingi. Pamoja na kuwa ardhi